Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Now, we understand the president is leaving the country tonight. Are you aware?
I am told he is leaving the country, but I'm not aware of the time. So I am not, I've not been informed as of this evening.
Has he briefed you?
No, I have not talked to him today.
Kuna maswali mazito sana ambayo hapa ninayo ya kuyauliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika taifa hili la 254. Nasema 254 kwa sababu ni kodi, lakini inazungumzia Jamhuri ya Kenya. Tukumbuke miaka kadhaa nyuma huko ambapo tuliweza kuona farangati likianzishwa baina ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais, niweza kumtaja kama rais kwa kipindi hicho, Uhuru Muigai Kenyatta, na aliyekuwa deputy wake William Samoei Arap Ruto. Watu walisema, zilinong'ona maneno kwamba kuna hiki na hiki, kwamba hawa watu sasa hivi hawaongei, huko ndani haziivi. Yaani maneno yalikuwa ni mengi sana walipozungumza sana, ugomvi, oh, nani ameshika madaraka? Wengine wakasema Matiang'i amechukua. Watu wakasema uongo bwana, Matiang'i hawezi kuchukua madaraka akamshinda William Ruto. Kwa hiyo Ruto yuko chini ya Matiang'i. Watu wakasema haiwezekani, lakini aliendelea kuchukua mshahara. Sasa hivi tunachokiona kwa hivi sasa, urafiki uliokuwepo mwanzoni wa Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, inaonekana kwamba kuna vurugu, hawaelewani, hawapatani. Sasa swali linakuja kwa watu wengi sana, kama rais anatoka katika taifa na kwenda kuzuru taifa lingine, kwa mfano hivi sasa amekwenda nchini Marekani, New York City, kuweza kuhudhuria mkutano huo. Sasa Rigathi Gachagua anasema kwamba yeye hajainformiwa, hajapewa habari yoyote kuhusiana na hicho ambacho Rais William Ruto amechokifanya, yani kutoka nje ya nchi na kwenda, hajui, amesikia tu kwa watu wengine, lakini Rais Ruto hajamwambia kwamba mimi natoka. Swali langu linakuja, nchi imebaki kwenye mikono ya nani? Kwa sababu tunachojua kwamba rais akitoka basi anayebaki madarakani pale akiendesha nchi ni Rigathi Gachagua ambaye ndio deputy president, ama tusiseme Rigathi, rais anapotoka basi deputy wake ndiye anayechukua mamlaka. Tumsikilize hapa Rigathi Gachagua kile alichokizungumza A to Z, alafu tutasonga mbele.
Now, we understand the president is leaving the country tonight. Are you aware?
I am told he is leaving the country, but I'm not aware of the time. So I am not, I've not been informed as of this evening.
Has he briefed you?
No, I have not talked to him today.
But he's leaving.
Well, he'll talk to me in his own time.
You're his senior most assistant, principal assistant.
Yes.
And you do not know.
As the time he's leaving, I'm not aware.
Did he tell you he's leaving?
I have not talked to him today.
You don't know. He has not officially, I mean, or rather communicated to you telling you that he's leaving.
No, no, no. No, he has not communicated to me officially.
For how long can you continue with this?
Well, as long as it depends on the boss.
Okay, baada ya kumsikiliza kile ambacho amekizungumza Rigathi Gachagua A to Z kwamba yeye hana hiyo habari. Hayo ni mahojiano ambayo amefanyiwa pale katika kituo I think cha Citizen na kuweza kujibu na kuweza kusema kwamba yeye hana habari, hajui, wa rais hajamuinform kwa lolote. Sasa ni nani ameshikilia nchi kwa hivi sasa? Je, ni mvurugano umeanza kama vile ilivyokuwa Uhuru na William Ruto mpaka kweli tukaona? Na hivi sasa Rigathi anasema kwamba mamlaka yake amenyang'anywa na amepewa Raila. Kuna ukweli wowote kwamba Raila amepewa mamlaka ya Rigathi Gachagua ama ni nani? Je, ni Kindiki ambaye tukumbuke that time wakati Matiang'i alipokuwa waziri wa mambo ya ndani ndiye aliyepewa, ambaye tunazungumzia kuhusiana na rais ambaye anaweza kumpatia mamlaka mtu yoyote. Sasa wakati wanaomba kura ilikuwa ni kwamba rais ni mimi, deputy wangu ni huyu. Tukumbuke kwamba before Rigathi Gachagua achaguliwe kuwa makamu wa rais, tukumbuke kwamba kulikuwa kuna fununu Mheshimiwa Kindiki ndiye alikuwa anatakiwa kupewa nafasi hiyo, lakini kutokana na Rigathi Gachagua alisema mkinikatalia mimi naondoka na mlima wangu, si mlima, mrima, murima wangu naondoka nao. Hebu tumsikilize hapa Rigathi Gachagua akiwa pale Nairobi kwanza.
Hapa Nairobi tutajipanga. Tutajipanga. Hakuna siku ingine tutapeana kura bila mpango. Si ndio? Hapa Nairobi mimi nitamwambia vile tutakaa. Neguo. Neguo. Nitwareka ni watu waitu. Nimeongea na kamati, nimesema kamati yenu ikuje tukae na MCA wenu na kamati na mjumbe. Kuna ile mambo ya barabara iko hapa tumeongea. Kuna mambo ya kiwanja iko hapa reli tumeongea. Kuna ile mambo yote, eh? Wakuje. Wakuje. Lakini mtu yeyote ya kuchaguliwa ambaye anataka support hawa watu achunge mambo yao. Ile mtu yeyote anategemea hapo mbele ya kwamba anataka hawa wananchi wa muunge mkono, achunge maslahi yao. Na waongeleshe kwa heshima na asiwatishe. Si ndio? Nĩguo andũ aitũ twĩ hamwe. Nĩ andũ aigana marauga twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe.
So sakata hilo pia limeweza kumfungua Mheshimiwa Gavana wa Nairobi Sakaja Johnson na kuweza kuzungumza maneno kwamba Riggy G analeta siasa za ukabila na mambo mengine. Kwa kile ambacho umekisikiliza kutoka kwangu mimi Jack Special na Special 4u TV, ukitucheck pale katika ukurasa wa YouTube natumia Special 4u TV. Hebu wewe weka comment yako hapo chini. Unadhani ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Ni nani ameachiwa nchi ama ni nani sasa atakuwa anaachiwa nchi endapo rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa anatoka na kwenda kuzuru mataifa mengine majirani zake na wale walio mbali kama huko Marekani, Australia, Brazil na sehemu nyingine hata Europe? Drop ya comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiza. Je, rais yuko sahihi ama Rigathi yuko sahihi?